يقول الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. هذه الآية الكريمة أصل كبير في التأسي برسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب، في صبره ومصابرته ومرابطته ومجاهدته وانتظاره الفرج من ربه عز وجل، صلوات الله وسلامه عليه دائما إلى يوم الدين. Anasema Allah tabaraka wa taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika mna nyinyi kwa mtume wa Allah kiigizo au ruwaza njema, kiigizo chema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kwa hakika imepatikana kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah kiigizo chema. Liman kana yarju llaha, kwa yule ambaye anamtarajia Allah, wal yawmal akhir, na anatarajia siku ya mwisho, yaum alqiyama, wa dhakara Allaha kathira, na akamdhukuru Allah kwa wingi. Yule ambaye anatarajia kukutana na Allah na anatumai kulipwa malipo mema siku ya Kiyama, akawa anamtaja Allah kwa wingi, basi atamfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwake yeye kuwa ni kiigizo chema, atamuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii tukufu ni msingi mkubwa katika kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata, hasa katika tukio la siku ya Ahzab, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoonyesha subra, alivyoonyesha uvumilivu, kadhalika kuwatia mioyo ya subra wafuasi wake katika kuipigania dini ya Allah na kuwatia nguvu na kusubiri kwake faraja itokayo kwa Mola wake Jalla wa Ala, na mengi ambayo yamedhihiri kwake sallallahu alaihi wasallam katika makarimul akhlaq kupitia tukio hilo la Ahzab na matukio mengineyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema kwetu, ameletwa ili awe mwalimu wetu, ameletwa kwetu ili tumwige matendo yake na kauli zake, tabia yake kwa ujumla ni mafunzo kwa Waislamu. Na kwa mujibu wa aya hii na nyinginezo zenye kuhimiza kumtii na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlul ilmi wamekhtalifiana katika maelezo kuhusu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kauli mbili ambazo zinazalisha tatu, yani zinakuwa inapatikana ndani yake kauli ya tatu. Kauli ya kwanza ni pale wanaposema kwamba asili ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote ni wajibu mpaka ipatikane dalili ya kuonyesha kwamba ni sunna, yani si wajibu, ni mustahab. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kuna kauli inayosema jambo lolote analolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo lolote analolifundisha litabakia kuwa ni wajibu kwa umma kulifanya mpaka ipatikane dalili na ushahidi wa kuonyesha kwamba hapa hapakusudiwa uwajibu, hapa pamefanyika jambo hili, lakini linakusudiwa kwamba nyinyi mnatakiwa mna hiari ya kufanya na kutokulifanya. Huo ni msimamo wa kwanza. Msimamo wa pili ni wale wanawachuoni wanaosema kwamba mambo yote anayofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam asili yake ni mustahab, sio wajibu, mpaka ipatikane dalili ya kuonyesha kwamba hapa sasa pana uwajibu. Kauli ya tatu ambayo inapatikana ni ya tafsiri, kama anavyoeleza al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake kwamba yale anayofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya dini, mambo ya ibadat, asili yake ndio wajibu mpaka ipatikane dalili ya kuonyesha kwamba hapa haikukusudiwa uwajibu. Na yale anayofanya katika mambo ya kidunia asili yake ni mustahab, sio wajibu mpaka ipatikane dalili. Wakagawa baina sehemu hizo mbili, lakini kauli iliyo na nguvu na ambayo ndiyo asili katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kwetu sisi kuyafuata mpaka ipatikane dalili na hoja ya kutuambia kwamba hapa si wajibu, hapa mna khiari. Asili katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu wa kufuata kwa nususi nyingi tu. Miongoni mwa hizo, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na kile alichokupeni Mtume sallallahu alaihi wasallam kichukueni. Amri hiyo na amri asili yake ni wajibu, na lile alilokatazeni, yani alilokatazeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, komeni, mkome, msiyafuate mambo hayo. Kwa hiyo asili ya makatazo ni uharamu, ndio asili ilivyo. Kwa hiyo mambo yote anayofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tutayatazama kwa jicho la kwamba ni wajibu kwanza, mpaka tupate dalili ya kumwambia kwamba hapana, hapo sio wajibu, hapo tunatakiwa mfanye katika njia ya istihbab. Kwa hiyo hayo ni mafuhumu ya aya kwa ujumla, lakini aya kwa hasa mtazamo wake hasa inaonyesha kwamba tunatakiwa tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tukio zima hili la Ahzab kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kuna cha kuiga hapa, na pia vile vile kuna suala la kuitazama aya hii bil umum, kwa ujumla, bila kuangalia sababu ya tukio hili, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa kuigwa katika mambo yote. Kwa hiyo tukirudi katika hususia hii ya tukio hili, sababu ya kutajwa aya hii au sababu ya tukio hili, sababu ya aya hii kuja katika tukio hili, kwa maana kwamba tuseme kwamba sisi tunatakiwa tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tukio zima la Ahzab. Kwa mujibu wa tulivyosoma, tumejifunza nini? Tuna lipi la kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tuna lipi la kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tukio hili? Nataka msitazame hizo aya kwa mazingatio. Nataka msitazame hizo aya tulizosoma kwa mazingatio, alafu mnipe majibu. Tumejifunza nini? Kuna jambo gani la kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia tukio hili, kuanzia katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Kiendelea nyingine, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubu alhanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Hizi kiendelea mpaka ikafika laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tumeona kwamba kuna lipi hapa katika haya yote tuliyosoma, lipi la kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tumejifunza mafunzo gani kutoka kwake sallallahu alaihi wasallam? Naam, nani ana majibu? Au hamjaona kitu? Naam,
Kuna mengi tuliyopata, miongoni mwa mafunzo tuliyopata ni muujiza alikuwa nao Mtume katika haya ambayo
muujiza. Twaiga nini kwake? Yani sisi tunakule kuiga, kuna lipi la kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tumeambiwa sisi tuna kiigizo chema kwake yeye sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika haya tuliyosoma tumuiga lipi? Tumuiga tuwe na miujiza.
ushujaa pia alikuwa nao Mtume katika tukio hili.
Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa shujaa.
Naam, serikali alikuwa anapaswa imara
Shahidi. Naam.
na nguvu nyingi kumpokesha Allah katika kila jambo.
Kumpwekesha Allah katika kila jambo. Naweza kusaidia limepatikana wapi? Kumpwekesha Allah katika kila jambo. Ili tumejifunza tumuiga katika lipi? Katika aya ipi tusemaje? Nataka kujibu ile nilizungumza. Nataka tumeelezwa hapa. Mzee kasema pale nataka tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Ni katika sehemu gani labda hili mliona kwamba lipo? Mbona mko kimya? Na
Watawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila.
ni tukio la Ahzab sio?
Mwanzoni.
Mimi nalizungumzia tukio la Ahzab mwanzo, ni tukio la Ahzab lilivyo. Tunajifunza nini? Kuna jambo gani kubwa Ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyofanya au aliyosema, mwenendo wake, ambalo sisi tunatakiwa tuliige kwake yeye. Ndio swali langu liko hivi. Kwa kwanza tunatazama bila hususi kwa tukio la Ahzab. Naam.
Kubwa na mafunzo makubwa tunayoyapata katika tukio hili ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajenga masahaba kutokumwogopa mtu yoyote zaidi ya Allah, kwamba Allah peke yake atakiwa afanye nini, aogope, na kuwatoa hofu Waislamu.
Nilipata wapi hilo?
Allah aliposema baada ya kuwakumbusha Waislamu yanayofuata, akawakumbusha idh jaukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajir wa tadhunnuna billahi dhunun. Kwa hiyo inaonekana nyoyo za masahaba zilikuwa zimeshajaa uoga na uofu na hofu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajenga katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na akawarudisha katika kumtegemea Allah peke yake.
Mwingine?
Mafunzo tunayopata hapa kwamba kusimama imara katika mtihani na misukosuko, kama vile aya imesema hunalika
Ubtulia almu'minuna.
kule Mtume alisimama imara na sisi tusimame imara katika kupata matatizo.
Nasikiliza kwanza.
Swali hili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyo kujibu kwamba kheri na shari zote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kheri zote na shari zote kutoka kwa Allah. Wapi?
Akasema qul man dhalika ya'simukum man dha alladhi ya'simukum min Allah in arada bikum rahma.
Kul man dha alladhi in arada bikum su'an au arada bikum rahma. Nasemaje?
Tunatakiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha katika kudhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kudhukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala.
Swali langu halijaeleweka, sababu kufahamu swali ni nusu ya jawabu kama wanavyosema. Mimi nasema hivi, sisi tumeambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo kwetu, si ndio? Tuna kiigizo kizuri sana, kwa maana kwamba kuna mambo mengi ya kumuiga, kuna mambo mengi ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwanza kwenye tukio hili ambalo kama ndio sababu ya kuteremka aya hii, tukio la Ahzab, alafu pia vile vile kwa upana wake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo. Sasa tukio hili tumeshalisoma katika baadhi ya ayati na kuna nyingine zinakuja mbele kidogo zinakuja kukamilisha. Sisi Waislamu kupitia tukio hili tulilisoma la Ahzab tumemwiga, tuna lipi la kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sijasema hivi, sijasema kwamba tunapata faida gani kupitia aya hizi, mtu akaanza kufanya istinbat kupitia aya. Nasema tuna lipi la kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo tumeona kwamba yeye alifanya au alisema katika ndani ya vita hivi. Kuna jambo gani ambalo sisi tunatakiwa tumuige? Naam, Sheikh.
Mimi naona kama hapa haya nataka kuzungumza mimi naona kama sio ni haya, lakini naona Mtume alikuwa anakaa na masahaba zake kwa kuona kwamba ni watu pia wenye kubali rai, kama ile rai ya watu
Je, sasa hapo utakuwa umenielewa.
na handaki.
Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tukio hili zima, tukio hili la Ahzab, moja katika hatua alizozifanya, katika hatua muhimu kabisa, aliwaita masahaba zake akawataka ushauri. Jamani, maadui wanafanya wana njama hizi na hizi na hizi na hizi, na si muda mrefu maadui watafika katika nchi yetu, niambieni tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka rai na ushauri. Kwa tunajifunza ya kwamba hata mtu awe bora vipi, hata awe mkubwa vipi, ana elimu kiasi gani, tajiri wa kiasi gani, basi iliyo bora kwake yeye katika kuishi na watu, akae nao kwa kutaka nao ushauri, ikibidi kufanya hivyo. Kwa hiyo shura na kushauriana ndani yake kuna kheri. Lakini je, Mtume sallallahu alaihi wasallam angeamua tutoke tukapigana, angeamua tu yeye mwenyewe akawa anaamrisha, angeweza na watu wangemtii katika hilo, lakini alitaka ushauri na akapewa ushauri. Kwa tunajifunza hapa, pia tunajifunza unapoishi na watu, kama ni katika mjtamaa mkubwa au ni nyumbani kwako, kuna vitu vya kutaka ushauri watu. Hata mtu akamsikiliza tu kwamba analipi, hata kama rai yake ni ya kijinga, msikilize, alafu baadaye wewe kiache ishike ile maana, lakini watu wazoeshe kupeana ushauri. Je, hiyo ni moja. Ipo hilo halipo. Jingine tunalojifunza kwa mujibu wa tukio hili, sisi tuna kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mujibu wa tukio hili sisi tuna lipi jingine la kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Naam. Sunna.
Subira. Unaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa na subira hali ya juu pale ambapo walikuwa katika handaki wanalinda, alafu akasikia kwamba Bani Quraiza wamevunja mkataba huko. Wale wanafiki wakakosa subira, wakaomba ruhusa wakawa wanarudi, lakini Mtume na masahaba wakaendelea kubaki pale.
Tunajifunza kuwa na subra. Hili liko wazi, watu kuwa na subira na uvumilivu katika matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na subira kubwa sana, na siku zote inna ma'al usri yusra, pamoja na uzito siku zote kuna wepesi. Unaweza ukaona mambo yamekaza, lakini wenyewe wanasema wataalamu wa dini kwamba kullama dhaq ittasaa, siku zote kila mambo yanapokuja dhiki ndipo yanakuja kufunguka, kwa sababu huwezi ukalitumbua jipu wakati halijaiva mpaka paive patokote ndio kunakuja ile faraja yake. Kwa hiyo siku zote mambo yanapobana yakabana zaidi na zaidi, usikate tamaa, faraja iko karibu. Na watu wanatakiwa wafanye subra katika matatizo. Subra ndio kila kitu katika misingi ya dini. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na subra na aliweza kuvumilia, na kadhalika alikuwa na musabara, aliwahimiza masahaba zake, aliwatia moyo wakaweza kuvumilia, wakahimili vishindo vya Khandaq. Kwa hiyo tunaweza kujifunza kwake vile vile juu ya subra. Naam,
Tunajifunza pia kiongozi kuwa mfano katika kushiriki katika kazi mbalimbali.
jayid. Na hili ni jambo muhimu kuwa kiongozi kuwa ni mfano katika hata katika kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubweteka tu akakaa kwamba kwa sababu masahaba wapo watafanya. Yeye alikuwa akishiriki bega kwa bega katika shughuli ya uchimbaji wa Khandaq, na masahaba wakishirikiana naye, wakikwama wakirudi kwake, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alikuwa mstari wa mbele, sio kama kakaa na fimbo yake elekeza pale mpaka pale, hapo rudi hapo, weka sawa hapo, na bakora tu hivi. Na yeye alikuwa akifanya kazi. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa awe mfano, ikiwa uwezekano wa kufanya hivyo upo kwake yeye. Lakini mathalan kiongozi mgonjwa, mzee, hana uwezo wa kufanya hivyo, na watu kufanya kazi wapo, basi pengine akapewa udhuru katika hilo kama ana udhuru wowote. Lakini katika mambo kama hayo, basi tunaweza kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kuwasaidia watu kazi, na sio tu katika shughuli kama hizi. Hata kama umempa mtu kazi, mkulima shambani kwako au mahali popote kuna kazi, mtu umempa kazi, basi msaidie. Ndivyo anafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kwa sababu huyu anashampa kazi utamlipa mzigo mzito kwake yeye, msaidie. Basi nakupa hela, beba. Hapana, utamsaidia, utakuwa umemfanyia kheri na vile vile. Hivi ndivyo inavyotakiwa na katika makarimul akhlaq. Naam.
Na pia kujifunza mbinu ya upelelezi, na zaidi ya hivyo vile vile kutokiuka taratibu za kiongozi. Mbinu za upelelezi, mfano Mtume alipomwagiza yule sahaba wake kama sijasahau ni Hudhaifa bin Yaman kwenda kule kuwapeleleza, alafu kukiuka taratibu ni pale alipoambiwa kwamba ukienda huko ufanye jambo lolote.
Usifanye jambo lolote. Jayid, kwamba pia vile vile watu watakiwa wakae kwa tahadhari katika hali ya uadui, wajue maadui zao wanapanga nini, wana njama gani dhidi yao, wasikae tu wakabweteka, kama tunavyoambiwa na Allah tabaraka wa taala, ya ayyuha alladhina amanu, asema Allah tabaraka wa taala, khudhu hidrakum fanfiru thubatin au infiru, khudhu hidrakum al shahid, chukueni tahadhari, mkikaa mkae kwa tahadhari, sio mjiachie tu mkaona kwamba hakuna kitu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alikuwa akikaa kwa tahadhari na akifanya upelelezi kutaka kujua habari za maadui wanapanga nini, wanalipi, ili aweze kukabiliana nao kutoka ile hali halisi iliyo. Na pia vile vile watu kutomkiuka kiongozi pale anapokuwa amewaelekeza taa kwa kiongozi wao, sababu taa ndani yake ina kheri kuliko maasi ambayo wewe waweza kuona kwamba pengine kumwasi katika ile kuna kheri, ikawa hakuna kheri. Yule bwana aliona kwamba mimi nikimlenga yule nitampata na nitamuua, na pengine jamaa zake wasijue, lakini yeye alikumbuka ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba usizushe jambo lolote. Kwa hiyo akaacha, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na habari hiyo, na ikawa kheri. Naam, jingine tunajifunza, naam,
Tunajifunza ikramu na huruma.
ikramu na huruma.
Hapa tunaona pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitwa na Jabir katika chakula, akawaita masahaba zake wote, akahakikisha wamekula wote na mwenyewe akaja kula.
Ulijuaje kama kuna wote kuna kule?
Aliwaita baada Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawa chakula mpaka watu wote wakawa wameshakula.
Nani? Tayeb. Ukarimu. Ukarimu si ule wa kulipa, Kwamba mtu alikufanyia kitu fulani na yeye kwa sababu alinipa na mimi nampa. Ukarimu mara nyingi unakuwa kwa kuanza na kuendeleza pia vile vile khairi unazozitoa, na hata katika kipindi kigumu cha shida wewe huna, basi kipindi hicho hicho, lakini pia unajaribu kutoa katika wakati mgumu. Angalia masahaba radhiallahu anhum walikuwa katika wakati mgumu, wakati wa njaa, wakafanya subra, lakini Allah tabaraka wa taala akawafanyia makhraji kidogo. Bwana Jabir alipoandalia chakula katika wakati ule mgumu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaalikwa kwenda kula chakula, hakuondoka kujificha ficha kwa siri siri, kwa sababu ameambiwa chakula kidogo. Na yeye pia vile vile akaonyesha ukarimu kwa wafuasi wake, akawaita, jamani, kuna chakula huku, chakula watu watano, sita au 10. Aita jeshi, wanajeshi kwenye kazi, wanahitaji hapo magunia mangapi, mirigeti ngapi za pilau, masufuria kama matano sita hivi, pengine ndio ingewatosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapiga mbiu, jamani, haya kula huku. Watu wanamiminika, watu masururu wanamiminika kwenda kula kula. Hakuwa ni mtu wa kujipendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mtu mkarimu. Na jingine jamani, naam,
Kukithirisha dua hata wakati wa matatizo. Tunaona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisimama usiku na kuswali kumwomba Allah na kumwombea dua mtu katika
ukithirisha maombi na dua wakati wa matatizo na kujikurubisha zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, kama tulivyosoma katika hadithi ambayo imetajwa na Muslim rahimahullahu taala, ambayo anaelezea habari za Hudhaifa ibn al-Yamani na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomtuma kwenda kwa washirikina, kwenda kuangalia kitu gani kinaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amesimama anaswali na kumwomba Allah jalla wa ala. Kwa hiyo wakati wa shida na matatizo, hofu na vita, pia mtu atakiwa akithirishe zaidi taa na sio awe mbali akakata tamaa, mimi nishaomba sana lakini matatizo yananiandama, wacha itakapokuwa ndio hivyo hivyo. Akatulia mtu akatafuta mahali. La, unatakiwa ukithirishe sasa, ukithirishe zaidi maombi, umuombe Allah jalla wa ala. Jambo jingine, mbona mtaji wa mwingine ni makubwa kabisa katika mambo ambayo yamo ndani lao,
Kuwa na yakini na msaada wa Allah pale unapokuwa katika jambo la Allah.
kuna yakini na msaada wa Allah. Vipi yani
Kama alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum, kwa maana kuwa Allah aliwashushia jeshi pamoja na upepo mkali katika kipindi ambapo walikuwa katika
wewe sasa unaleta maana ya aya wewe, faida ilipatikana kwa jambo tunajifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tukio hili. Afikiria kwanza. Naam,
Pia naona katika jamii ya Uislamu ni vigumu watu wote kuwa na mtazamo wa aina moja au vigumu lakini sana kwa tabaka la watu ambao kwa mtazamo kama wanafiki. Lakini katika kama hiyo tunajifunza kuwa yaani kutokuwapatiliza wale watu moja kwa moja kwa maslahi ya umma.
bila shaka ungebadilisha kidogo maelezo ingekuwa mazuri zaidi. Pengine ungesema mathalan katika faida tunajifunza, wakati mwingine mtu anaweza akaliacha jambo akalinyamazia jambo kwa maslahi makubwa, sio? Yaani jambo ni baya, lakini linaweza likazingatiwa likaachwa jambo la munkar, kwa sababu sisi tunaambiwa tuondoshe munkar, lakini wakati mwingine mtu anaweza kaacha kuondosha munkari ule, kwa sababu kama utauondosha kwa wakati ule utazalisha munkari mwingine mkubwa zaidi. Kwa hiyo inapelekea pia wakati mwingine kuwafumbia macho baadhi ya watu fulani katika mujtama mnaoishi kwa maslahi fulani. Katika mujtama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwepo na wanafiki, na katika vita walikuwepo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua hawa ni wanafiki na watakukimbia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchukua hatua yoyote ya kutaka kuwaua au kwamba kuwaambia masahaba zake, jamani, sasa kila mmoja mkamate mnafiki mmoja kwa siri siri, amchinje, tumalize kila kitu. Angeamrisha hivyo ingewezekana, angeisha. Na yule ni wale kuwepo ni munkar, lakini kutokana na hali jinsi ilivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kufanya namna hiyo, yeye akawapuuzia kwa namna fulani, na wao kuwepo kwetu, kuwepo kwao katika mjtama hawadhuru, watazidhuru nafsi zao. Kwa hiyo hilo pia linapatikana katika maelezo ambayo umeyatoa kwamba inawezekana mjtama wa Kiislamu mzuri ikawepo tabaka au baadhi ya watu ambao nia zao mbaya, watu waovu, hawa hawataweza kudhuru ile kheri nyingi iliyokuwepo, watazidhuru nafsi zao wenyewe kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mjtama wake. Haya, kuna kingine la ziada? Tumalizie hapo, tuendelee. Mimi nataka watu waelewe tu katika
Kwa sababu katika kushughulikia mambo,
chukua sababu katika
kushughulikia mambo
sisikia hapo
katika kushughulikia mambo,
katika kushughulikia mambo vipi hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua sababu zipi?
bali kuomba dua, bali kuchukua taratibu.
Kama kwa taratibu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukaa kuomba dua tu, Ya Rabbi, sisi tuko kwa Uislamu tunusuru. Alitoka katika mji wa Madina akaamrisha masahaba baada ya ushauri, akachimba handaki, akaa na silaha zao tayari tayari, hakuishia kwenye kuomba ya Rabbi tunusuru, ya Rabbi, kwa kuonyesha kwamba kuna kuchukua asbab na kila wakati kwa namna yake watu kufanya asbab za nusra ya Allah awanusuru. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia tukio la Ahzab, lakini kubwa zaidi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewajenga watu wake katika yakini ya kweli, katika yakini, katika imani, amewajenga katika usikivu na taa, ameujenga mujtama ambao unaweza unastahiki kupata nusra ya Allah. Kwa hiyo katika da'wa wanatakiwa wasimamie jambo hili, kujenga mujtama ambao unastahiki kupata nusra ya Allah, hata kama maadui watakuja na nguvu gani, basi mujtama ulioko ni unakabilia ya kupokea nusra ya Allah jalla wa ala. Lakini mujtama kama hauna kabilia hiyo, na watu wakategemea nafsi zao, utaalamu wao, nguvu zao, silaha zao, bila shaka watakuwa katika kushindwa kwa karibu zaidi. Yaani kwa maana kwamba watu wakiwa bado hawajasimama katika mstari wa sawasawa, hata kama wana nguvu, nguvu zao zitaporomoka. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa alifanikiwa kuwajenga watu katika mustawa wa kukubali kupewa nusra na Allah tabaraka wa taala, na hilo ndilo ambalo linatakiwa lifanyike. Hali walionayo Waislamu sasa ni hali ngumu sana kwa watu wenye kufuatilia njama na hila na uadui unaofanyika dhidi yao Waislamu. Tutaendelea na aya nyingine. Allah tabaraka wa taala katika aya 22 anasema maneno ambayo ni dhidi ya yale maneno waliotamka wanafiki. Anasema walamma raa almu'minuna alahzaba, wakati walipoona waumini vikosi vya washirikina, vikosi vya makafiri. Walamma raa almu'minuna, wakati walipoona waislamu waumini alahzaba, vikundi vile vya makafiri. Qalu, waislamu walisema hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndiyo yale aliyotuahidi Allah na mtume wake. Haya ndiyo yale aliyotuahidi Allah na mtume wake. Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndiyo yale aliyotuahidi Allah na mtume wake. Walipoona tu bendera za makafiri zinakuja na vumbi la wanyama linakuja, jeshi linakuja kuelekea Madina, wanawakabili Waislamu. Sasa Waislamu walipoona jeshi lile wakasema haya ndiyo yale aliyotuahidi Allah na mtume wake. Amewaahidi wapi? Ibn Abbas radhiallahu anhuma yeye anasema wanaikusudia kauli yake Allah Taala katika sura al-Baqara pale Allah aliposema am hasibtum an tadkhulu al-janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathum al-ba'sa'u wad-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Wanakusudia kauli hiyo Allah tabaraka wa taala alipowaambia Waislamu, hivi mnadhania kwamba mtaingia peponi na bado haujawafikieni nyinyi mfano wa wale waliotangulia kabla yenu? Hamjapata na matatizo mfano wa matatizo ya waliotangulia huko nyuma? Mnadhani mtaingia peponi tu hivi hivi bila ya kupata na shida hizo? Masathumul ba'sa'u, ziliwapata wao tabu, hofu, kuuawa, wadharau na madhara, maradhi, njaa, walipatwa na dhiki mbalimbali. Hata yaqula rasulu, mpaka akawa anasema Mtume, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye wakawa wanasema mata nasrullahi, lini itakuja nusra ya Allah? Ala inna nasrallahi qarib, fahamuni kwamba nusra ya Allah iko karibu. Kwa hiyo waumini walipoona majeshi ya washirikina, yani wale watu wa Makka na wale wa Bani Ghatafan na kabila la Bani Nadhir, Mayahudi wa Bani Nadhir wameungana, wanakuja sasa, wanaelekea kwenye mji wa Madina, lengo ni kuwapiga wao. Wao wakasema haya tunayoyaona sasa hivi ndiyo yale aliyotuahidi Allah na mtume wake. Kisha wakasema wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na kweli amesema kweli Allah na mtume wake. Haya ndiyo aliyotuahidi Allah na mtume wake. Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu min al-ibtila'i wal-ikhtibari wal-imtihani alladhi yaqibuhu an-nasru al-qarib. Haya ndiyo yale aliyotuahidi Allah na mtume wake katika kutoa mtihani na kujaribu, ambako mtihani ambao utafuatiwa na nusra, kwamba mtapewa mtihani lakini baada ya mtihani huo inakuja nusra.
Na ndio maana wakasema wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na kwa kweli hasa kweli amesema kweli Allah na mtume wake, na amesema kweli Allah na mtume wake. Wama zadahum, na haikuwazidishia wao illa imanan wa taslima, isipokuwa imani na kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna kilicho, hawakurudi nyuma baada ya kuona vile kuna sasa itakuwaje, wakaanza kurudi nyuma na imani zikapungua. La, yaani baada ya kuona hivyo tu na hali kuwa mbaya, sasa imani zikapanda sasa, na wao wakajisalimisha zaidi kwa Allah tabaraka wa taala na wakatawakkal kwake. Na aya hii ni dalilun ala ziyadati al-iman wa quwwatihi بالنسبة إلى الناس وأحوالهم، كما قال ذلك جمهور الأئمة أن الإيمان إن الإيمان يزيد وينقص. Na haya tunayozungumza ni ushahidi wa kwamba imani inazidi na inafika kwenye nguvu kwa nisba. Ukitazama watu wanatofautiana, utakuta wakati huu mtu imani imepungua, anaweza kwenda akarudi chini kabisa, ikawa katika taa humuoni, iko karibu zaidi na shari. Wakati mwingine utamuona mtu anapanda imani kwa namna ilivyopanda, iko karibu zaidi na kheri, shari iko mbali nayo. Kwa hiyo ukitazama watu na hali zao utagundua kwamba imani zinapanda na kushuka, na kama hivyo ndivyo wamesema wengi katika maulama wa Ahlusunna, yaani wanawachuoni wa Ahlusunna wote wanasema hivyo kwamba imani inazidi na kupungua. Wamekhalifu hilo watu wa bid'a, yani katika Mu'tazila na Makhawarij. Kwa hiyo wama zadahum, na halikuwazidishia hilo, yani hali hiyo, dhalika alhali wadhiq washidda, hali hiyo haikuwazidishia wao illa imanan, ay billah, isipokuwa kumwamini Allah, wa tasliman, na kujisalimisha kwa ajili ya kufuata amri zake na taa ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo itatosha insha Allah. Darasa litakufuatia tutasoma 23, min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah, wallahu ta'ala a'lam. Maswali basi tumemaliza. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta.